Upendo wa Mungu unavuka mipaka kila siku, kutoka Dar hadi Mbeya wilayani Kyela.
Na hivi sasa tunaendelea na zoezi zima la huduma hii ya utoaji kwa ajili ya vijana. Tumekwisha kumaliza sehemu ya kwanza ambayo ilikuwa ni utoaji kwa ajili ya wajane, wagane, wazee wasiojiweza pamoja na watu wenye ulemavu, kama ambavyo mtumishi wa Mungu alivyoahidi kugusa kwa vijana mbalimbali. Karibu sana na endelea kutazama POG Family TV.
Basi tunaanza wale ambao walisema wanahitaji vifaa vya shushaini, waanze kazi ya shushaini, wanyoshe mkono. Simama.
Sasa waorozeshe, shaorozesha sawa. Tunamwagiza mtu akavifuata hivyo vitu haraka sana.
Kutoa hakuna dini wala kabila, kwa maana Mungu aliyewaumba wanadamu ndiye mwanzilishi wa utoaji. Alimtoa mwanae mpendwa Yesu Kristo ili afe, ili kila amwaminie apate kuwa na uzima. Love one another.
Habari zenu kina kaka?
Nzuri.
Hongereni sana kwa zawadi ambazo mmepata siku ya leo.
Asante, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Namshukuru Mungu.
Amina. Hebu tueleze kwa faida ya mtazamaji pia ambaye anatazama hichi kipindi hivi sasa. Baada ya mtumishi wa Mungu Nabii Sanga kuwapatia mtaji huu, mnajisikiaje?
Najisikia furaha sana kwa sababu mambo niliyokuwa nayafanya yalikuwa hayaendani na mimi.
Hebu ulikuwa ukifanya mambo gani?
Nilikuwa navuta bangi, mambo mengi nilikuwa nawafanyia watu, nilikuwa msumbufu. Maana nilikuwa nafanya hata kazi ya bodaboda, hata hivi penye hivi kuna pikipiki ya mkataba nahitaji kupewa na mtu tu, yani kanisa anataka nisaidie tu kwamba hata kama utachukua hii itakuwa sio budi kupambana na hii, na namshukuru kweli, nisiongee maneno mengi, namshukuru tu Mungu.
Je, ni kwa muda gani ambao umekaa hauna biashara yoyote mtaani?
Nimekaa miaka 3 toka nilivyoacha shule.
Hauna chochote cha kufanya.
Sina chochote yani.
Lakini kwa upendo wa Mungu Nabii Sanga leo amekupatia mtaji ambao unaenda kufanya shushine.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Asante sana, Mungu akubariki. Kaka, unajisikiaje baada ya kupata zawadi hii?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa alichotufanyia Nabii Sanga.
Hebu kwa faida ya mtazamaji pia anatazama, hebu tueleze ni kwa muda gani ambao umekaa ukiwa hauna biashara wala haufanyi chochote?
Mimi dadangu, yani nashindwa hata kuelezea. Tumekaa kwa muda mrefu sana hatujafanya kazi yoyote. Ila tunamshukuru Nabii Sanga kwa kitu alichotutendea.
Amina. Leo Mungu wa Nabii Sanga amekukumbuka, amekupa biashara. Nenda ukafanye na ukafanikiwa kama ambavyo mtumishi amekutamkia baraka. Katika hiki kidogo unachoanza nacho, Mungu atakusaidia endapo utakuwa mwaminifu. Atafungua milango ya baraka na utakuwa na vingi zaidi.
Asante sana dadangu. Sina mengi ya kuongea, ila namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata vifaa kama hivi.
Asante. Amen. Amina.
Asante.
Asante. Kaka, unajisikiaje leo Mungu amekukumbuka?
Mungu kanikumbuka Nabii Sanga, na mimi naitwa Mbuluma Jamhuri Sanga.
Kuna mtazamaji ambaye anatazama hichi kipindi hivi sasa. Unatamani kumwambia nini?
Mimi hapa nimefurahi sana kwa Nabii Sanga. Nafurahi sana, nafariji na furaha.
Kaka, Mungu amekukumbuka leo, amefanya kitu kwa ajili yako. Ukawe mwaminifu kwa sababu hivi vitu amekupa Mungu. Ukavitumie katika kazi yako na sio kwa mambo mengine. Utakapokuwa mwaminifu kwa hiki kidogo ambacho Mungu amekupatia, atafanya mazuri mengi mbele zaidi na zaidi.
Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Asante, kila la heri.
Na mimi namshukuru
Mpendwa mtazamaji, kama ambavyo unaweza kujionea, hawa ndio watu ambao kwa upendo wa Mungu kupitia mtumishi wake Nabii Sanga ameweza kuwapatia mtaji wa Shoeshine. Tunarudisha utukufu na sifa kwa Mungu aliye juu. Asante sana, naendelea kutazama kipindi hiki.
Love one another.
Mwenyezi Mungu.
Bye.
Bye. Mwenyezi Mungu abarikiwe.
Amina.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.